Tumeandaa hii stakeholders breakfast meeting siku ya leo kwa lengo kubwa ni kukutana na wadau wetu. Tunatambua kwamba tuna wadau wengi kwenye industry, lakini tumeweza kutafuta wachache ambao kwa leo tutakutana kwa muda mfupi tu, tutaongea, tutabadilishana mawazo, lakini pia tunataka pia kuwatambulisha fursa ambazo Chuo cha Taifa cha Utalii tunazo kwa ajili ya sekta hii ambayo nadhani wote tunakubaliana kwamba inakuwa kwa kasi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Awali ya yote labda pia ni watambulishe Chuo cha Taifa cha Utalii. Hapa tulipo ni headquarters au makao makuu ambapo tunaita Bustani Campus. Tuko karibu na Botanical Garden. Kwa hiyo alipokuja Mheshimiwa Rais Kikwete alifungua na akaibatilisha. Tulikuwa tunaita Dar es Salaam Campus, lakini baada ya kuja akasema tuna Botanical Garden hapa karibu. Niko hapa karibu, hapa nyuma yetu tu. Kwa hiyo inaitwa Bustani Campus ambayo ni headquarter, lakini tuna campus nyingine hapa ambayo iko Temeke ambapo pia tunatoa kozi za utalii. Tuna campus nyingine Mwanza ambayo inaangalia Central Zone, I mean, Lake Zone, lakini pia tuna campus nyingine ambayo iko Arusha. Kwa hiyo tumejitahidi kwenda kwenye zoni mbalimbali ili kuhakikisha kwamba huduma zetu zinapatikana. Tukio la leo ambalo tunaliita ni Stakeholders Breakfast Meeting limelenga kukutanisha wadau muhimu katika tasnia ya uratibu wa matukio, na kama nilivyosema kwamba wadau ni wengi, lakini tumepata wachache kwanza ambao tutakwenda kudiscuss nao kuangalia ni jinsi gani tutaweza kujenga uwezo zaidi wa watoa huduma wengine katika tasnia hii ili tuweze kutoa huduma ambayo ni nzuri na itakuwa ni chachu ya kuvutia wageni mbalimbali kuweza kufika katika matukio yetu. Pia tunajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo kama chuo tutasaidia katika mambo mazima ya uratibu wa mikutano, tunaita MICE tourism. Ni jinsi gani ambavyo chuo tutaweza kuweka mchango katika kukuza utalii kupitia mikutano, kupitia events mbalimbali ambazo zinafanyika katika taifa letu. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwamba tunataka tukutane tuangalie mahitaji halisi ya soko ni yapi, na sisi kama chuo tunatengeneza program gani ambayo kweli itaendana na mahitaji ambayo yapo sokoni, kwa sababu tunataka at the end of the day tutengeneze watu ambao wakitoka huko nje kweli wanaweza kutengeneza matukio ambayo yatakuwa ni chachu ya kukuza utalii wetu hapa nchini. Kwa hiyo itakuwa ni fursa ya kuweza kunetwork pia sisi kwa sisi, lakini pia nyinyi kama wadau, sisi kama chuo tunatambua umuhimu wenu. Sisi tunafanya kazi na wadau katika kufanikisha shughuli za mafunzo. Kama alivyosema mwenzangu, hatuwezi kujifungia ndani. Nyinyi ndio watu ambao mna consume watu ambao tunawazalisha. Kwa hiyo nyinyi tunatambua kwamba tuna wadau mbalimbali katika hii tasnia. Kwa mfano wadau wanaoratibu matukio mbalimbali katika taasisi, lakini pia katika wale watu ambao ni binafsi wanaratibu matukio mbalimbali. Tuna event hao ambao tunasema ni event planners. Na kwa haraka haraka tunajaribu kuangalia tuna matukio sasa hivi mpaka banks unakuta wana matukio mengi tu ambao wanaratibu. Unakuta kuna marathon, lakini kuna taasisi, hata sisi hapa hii tunaweza pia ni moja ya tukio ambalo linaratibiwa. Kwa hiyo kuna hii sekta imekuwa ni pana sana na inagusa karibu watu wengi sana. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba tunahitaji watu wengi ambao kweli wataweza kufanya kazi katika sekta hii. Kwa hiyo lakini pia tuna watu ambao wanaandaa mikutano mbalimbali, conference organizers. Najua kwenye hotel tuna watu ambao ni banqueting and conference organizers, lakini pia kwenye kumbi za mikutano, lakini pia tuna mikutano tu ya kawaida ambayo inafanyika katika setup mbalimbali. Hawa wote wanahitaji wawe na skills ambazo kweli wataweza kuhakikisha kwamba huduma ambayo inatolewa inaendana katika viwango vya kimataifa. Sasa hivi tuna matamasha mbalimbali ambayo yanafanyika. Kuna matamasha mpaka ya dini naona sasa hivi watu wanafanya. Kwa hiyo ni sekta ambayo inazidi kukua, inazidi kupanuka katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji pia tupate watu ambao wataweza kweli kuhudumia katika matamasha haya. Ukienda Zanzibar kuna Sauti za Busara, kuna ZIF, kuna matamasha mbalimbali ambayo yanaendelea. Kwa hiyo lazima ni kwamba tuwe na workforce ya kutosha ambayo itaweza kuhudumia hii soko ambalo linakuwa kwa kasi. Kwa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumeona kuna umuhimu wa kukaa na wadau na kuangalia ni jinsi gani tutaweza kupata mafunzo ambayo yataweza kuendana na soko ambalo linakuwa, lakini pia na mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuweza kuhudumia sekta hii. Kwa kusema haya, ningependa kwamba nitoe wito sasa kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya hizi kazi za kuratibu matukio katika nyanja yoyote ile. Inaweza ikawa ni mpambaji, unaweza ukawa ni mshereheshaji, unaweza ukawa ni Event planner wa namna yoyote. Basi niombe kwamba tutakapo launch, tunategemea tufanye mafunzo ya muda mfupi kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 mwezi wa 5. Basi tunahitaji tupate wadau wengi wajitokeze ili kwamba tuweze kupata mafunzo ambayo tunaamini kabisa kwamba yataweza kuboresha utendaji wetu katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo kozi hii tumeidesign kwa kuanzia ya muda mfupi, tumeidesign kwa ajili ya kuanzia mwezi ujao kwa siku 3, na tunategemea kwamba tutakuwa na vitu ambavyo vitawasaidia wadau wote ambao wanafanya kazi katika sekta ya uratibu wa matukio kuweza kupata skills au taaluma ambayo itaweza kuwawezesha wafanye vizuri zaidi katika maeneo yao ya kazi.
Jina naitwa Esther Wasira, ni mkurugenzi wa kampuni ya Proud ambayo tunafanya professional ushering na itifaki. Leo tuko NCT hapa kwa ajili ya stakeholders breakfast meeting. Kikubwa sisi NCT ni wadau wetu wakubwa sana, na mara nyingi unajua kabisa kwamba kwenye kazi ya ushering, kwenye events mbalimbali kubwa na ndogo, kwa hiyo tunakuwa tunahitaji watu wengi sana. NCT wanazalisha vijana wengi sana katika event planning. Na sisi tukiwa tunahitaji watu mara nyingi, kwa sababu what we do, hatuchukui watu kutoka mtaani ambaye hayuko groomed. Kwa hiyo NCT wamekuwa wadau wetu wakubwa, tukitaka vijana wazuri ambao wameandaliwa kwa umahiri, wana skills za kutosha, wana discipline ya kutosha na wanafanya kazi yao kitaaluma. Baadhi yao tunawachukua hapa. Na uzuri wake ni kwamba ukishachukua watu kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, hata kule kwenye kazi mnapoenda kufanya, wanageuka automatically, wanakuwa leaders kwa sababu wanakuwa tayari wamefundishwa vya kutosha. Kwa hiyo tunasema mtu asifanye vitu tu kwa natural instincts. Yaani unajua kabisa kama mimi napenda kufanya kitu fulani. Hakuna mtu anaweza akafanya jambo zuri kama asipokuwa brushed kidogo. Hata kama ni kitu ambacho ni passion, njoo Chuo cha Taifa cha Utalii, wana kozi mbalimbali from the hotel, kwa ajili ya hoteli, ushering, event planning. Kwa hiyo ukija hapa utapata ile level ya kitaaluma yako pia itakuwa zaidi. Hautakuwa unafanya tu kwa namna ambavyo umefanya kimazoea. So I urge people, njooni kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii. Pia kwa sababu kwenye issue, kwa mfano sasa hivi tumeona mama alichofanya, Mama Samia, Mheshimiwa Rais, the Royal Tour ya mama imecost a lot. Ameenda amejaribu kutangaza taifa kwa ajili ya kwenye sekta ya utalii. Hiyo si tunaita acquisition. Unaita watu wanakuja, lakini wakifika kama hamna hospitality kama taifa, then maana yake automatically hakuna retention. Wale watu watafika, lakini watafika huko watahudumiwa vibaya, hakuna hospitality. Chuo cha Taifa cha Utalii wana focus sana kwenye hizo, wanatoa short courses, lakini pia kuna long courses. Watu walete watu wao, hotels walete watu wao. Hospitality sio swala tu ya wale watu wanaofanya kwenye hoteli ama watu wanaofanya kwenye ushering, lakini everywhere mtu yoyote mmoja mmoja pia anayedili na mtu, so long as you are in the people business, leta mtu wako ajifunze hospitality. Na it's about time kama taifa ingia hata kwenye policy kwamba tunahitaji kuwa kuna ule ukarimu as a nation, tujifunze, tuje hapa tujifunze. Tunadhani tuta retain business nyingi sana kama tutajifunza hivyo. Sisi watu wengi wanakuja kwetu kama Proud kwa ajili ya kuomba ajira. Unagundua vijana huko wanakwambia naomba nijiunge na mimi na Proud, wanapenda kufanya hizi kazi. Lakini nadhani sasa hivi tunakoenda sasa hivi huko mbele, mtu mpaka aje ajiunge na sisi, tutaomba basi hebu njoo na cheti cha Chuo cha Taifa cha Utalii ili tuwe na uhakika na level of professionalism that you bring to the business. Kwa hiyo yangu ilikuwa ni hayo, niwaombe sana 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 watu wasifanye kazi kwa mazoea. Come to Chuo cha Taifa cha Utalii, njoo ujifunze, njoo uongeze ujuzi ili uweze kufanya kazi bora zaidi, watu waweze kujiajiri zaidi. Asante sana.
Okay, jina langu naitwa MC Ena. Naitwa Ena Kiondo, lakini jina langu la UMC nafahamika kama MC Ena. Na matukio kama haya ambayo chuo kama hiki cha utalii kimeamua kufanya ni jambo jema, kwa sababu sisi kama washereheshaji au watoa huduma ambao tuko kwenye industry tunadili moja kwa moja na watu, tunahitaji watu ambao wanafanya kazi katika uadilifu, watu ambao wanajua kupangilia matukio yao, na tunapoenda kufanya hizi events zetu, basi watu wao wanafurahia na kupata kile ambacho wanakitarajia. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana na nimefurahi kuona kwamba chuo kimetoa fursa hii na kina plan kuleta kozi za namna hii zaidi ili tuweze kupata watu ambao wataandaa events au matukio mbalimbali ambayo yatakuwa professional, yana maadili Lakini pia yana mpangilio mzuri na kuleta maana katika jamii yetu.
Ushindani wa soko ukoje katika kazi zenu za UMC?
Ushindani upo, hatuwezi kukataa, na bado soko ni kubwa na watu wanazidi kuja kila siku. Kwa hiyo sasa, ili kuleta ushindani zaidi, ndio tunahitaji ubunifu, tunahitaji watu ambao wanakaa darasani, wanafundishwa, wanajua the do's and don'ts, wanaelewa nini kinatakiwa kufanyika wapi, kwa wakati gani, kwa tukio gani. Kwa hiyo ushindani upo na vitu kama hivi vitaendelea kuleta weledi zaidi na creativity katika soko, hasa katika industry hii ya events.
Mimi naitwa MC Ndimbo, na moja ya kitu ambacho nimefurahi kuona ni chuo cha utalii kuweza kuweka Waingereza wanaita professionalism katika kazi ambayo tumekuwa tukifanya muda mwingi. Sisi tumefanya kwa uzoefu zaidi, kwa kujifunza wenyewe kupitia mitandao, kwa kwenda kwenye seminars ambazo tulikuwa zinakuwa organized na watu binafsi, na sisi wenyewe kama Wakongwe tumekuwa tukiorganize seminar fupi fupi kwa ajili ya kuwakuza hawa wadogo. Lakini sasa tunapokutana na chuo ambacho kimechukua nafasi ya kuweza kutengeneza programu ambayo inaweza hata ikampa mtu cheti ambacho kinatambulika na taifa, nafikiri hiyo ni hatua kubwa sana. Kwanza matarajio yetu sasa, kwanza kutakuwa kuna commitment, kutakuwa kuna ile hali ya mtu kuona sasa hii ni kazi naifanya, sio tu kwa sababu nina kipaji, lakini pia nimeisomea. Kwa hiyo kutakuwa kuna hali ya mtu kujiamini zaidi kufanya kazi. Lakini pili, kwenye kufanya kwetu kazi kuna mapungufu mengi ambayo unakutana nayo kwa baadhi yetu sisi kama washereheshaji. Na nikizungumzia zaidi kwa mfano kwangu mimi kama MC, unakuta utaratibu wa kuendesha shughuli unaweza ukategemea zaidi ubunifu wa mtu, na wakati mwingine unaweza ukapishana na wateja kwa sababu wanakuwa na muonekano na utaratibu mwingine kichwani kwao. Lakini tunapokuwa na watu ambao wanajua hata kama ninaingiza ubunifu kwenye profession, inaweza ikawa ni kitu cha tofauti zaidi. Lakini cha pili, unaweza kukuta tuna mapungufu pia wakati mwingine ya matumizi ya lugha, kwa mfano, especially lugha yetu ya Kiswahili. Mtu akitaka kuendesha shughuli kwa Kiswahili aendeshe kwa Kiswahili sanifu ambacho ni Kiswahili cha ushereheshaji. Mathalan, kuna neno kama mtu anasema sasa nawaingiza maharusi, sio, unanielewa? Nafikiri kuna ukakasi wa maneno ambao unaweza ukayatumia ambayo anaweza yakaleta shida, lakini naamini katika kuwaelekeza watu kutengeneza utaratibu wa kuendesha matukio vizuri kwa profession, unaweza ukafanya matukio yakaonekana yana ustaarabu. Wenzetu wa Afrika Magharibi, wenzetu wa Marekani pamoja na Ulaya wameanza siku nyingi hivi vitu. Kwa hiyo na sisi tunaelekea huko kidogo kidogo. Lakini cha mwisho, unaweza ukaenda kwenye shughuli, kwenye kumbi kubwa kama Mlimani City, shughuli kubwa ina watu wameweka pesa nyingi, lakini unakuta inavyoendeshwa, wewe kama mgeni tu ukiingia, kwa mfano hapa chuo cha utalii, moja ya kitu ambacho nimejifunza, ukiingia unapokelewa kule parking, alafu unapelekwa na mtu wa pili, mtu wa tatu, mpaka ufike huku umetabasamishwa na watu wanne watano. Lakini unaweza ukaenda kwenye shughuli kubwa kama Mlimani City pale, unaingia ukumbini, lakini hujui utakaa wapi, hujui nani atakushughulikia kinywaji, yani mpaka uanze kuita watu. Lakini ukiwakuta watu ambao wanajua profession yao, wamejipanga vizuri, wanajua kabisa tutakukaribisha hapa, tutakuunganisha mtu wa kinywaji, tutakuunganisha mtu wa chakula, tutakuambia shughuli yetu imefika hapa, kwa sasa hivi tunaendelea na utaratibu huu. Inaweza ikawa ni shughuli ambayo ina utaratibu mzuri na ambayo iko very professional. Na hicho ndicho tunachokitarajia katika uandaaji na uendeshaji wa matukio.
Gladys Shao, mimi ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Eventfully. Tunaandaa shughuli mbalimbali pamoja na kutoa huduma za mapambo. Nadhani umuhimu wa chuo kama hichi ni kwa sababu kwenye kila kazi ya aina yoyote ikitokea kwamba mtu anapata academic credential, inamrahisishia zaidi kuweza kufanya kazi kwa umakini zaidi, na mtu akiwa anafanya kazi kwa umakini zaidi kufanikiwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa mfano sisi kama kampuni yetu tuna deal na mambo ya kuandaa shughuli mbalimbali, kuanzia harusi, makongamano, corporate events, na ni tasnia ambayo iko pana sana. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya na miaka inavyozidi kwenda inazidi kutanuka zaidi kwa sababu ya utandawazi siku hizi. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa more informed, na mtu akiwa more informed anataka vitu vifanyike kwa mpangilio fulani, na huo mpangilio ndo unahakikisha kwamba mtu anapata huduma au anapata experience nzuri kwenye kitu chochote ambacho atakachokuwa ameattend au atakachokuwa ametembelea au kuweza kuandaa. Kabisa, kwa sababu kama kuna kitu kimoja ambacho nchi zetu za majirani zetu wanatushinda ni hospitality.
Ukiangalia kwa mfano kama Kenya, wao hospitality industry yao iko juu sana, na hata kama mtu akibahatika kutembea kwenda nchi za nje sana, unakuta kwenye mahoteli au sehemu zozote za kinajumuisha sana watalii, utakuta watu weusi kutana nao lazima ni Wakenya, yaani Wakenya au wa Nigeria, umeelewa? Kwa sababu wao hospitality skills zao ziko juu sana, na nadhani ni kwa sababu pia nchini kwao wanakuwa wana vyuo kama hivi mbalimbali tofauti na sisi huku. Huku Tanzania nadhani hichi ndio pekee. Kwa hiyo watu wakifocus zaidi kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo kama haya, hata kupata ajira nchi za nje inakuwa inasaidia sana.
Anton Luvanda ni mjasiriamali na ni MC pia. Kwa hiyo na jina langu kubwa zaidi ni MC Luvanda. Mimi nimepongeza sana chuo cha utalii kwa sababu sasa kimekwenda zaidi ya kufanya tu mambo ya hospitality. Nilifurahishwa sana walipoanzisha kipengele cha event planning kwa sababu kulikuwa na vacuum kwenye soko. Watu tu walikuwa kama kuku wa kienyeji, wanajitafutia chakula wenyewe, yani mtu anajiongeza ongeza naye anatokea anaitwa event planner, lakini hakuna mahali popote amejifunza, labda tu kajifunza kwa kuona. Lakini kulipotokea sasa kurasimishwa kwa hii sekta yetu imekuwa vizuri sana. Zamani ilikuwa mtu ukitaka kuwa event planner inabidi uende Nairobi au uende Afrika Kusini kwa ajili ya kujifunza. Lakini mara baada ya NCT kuja na hii program ya event planning and management kutanua wigo, sasa imekuwa ni jambo jema sana kwamba vijana wanapata fursa ya kugraduate au kuhitimu wakiwa na weledi tunasema wa kiprofessional, yani kwa hiyo ule weledi ambao unawekwa sasa tunakuwa tunauamini kwamba soko letu linapata watu sahihi.
Shukuru sana. Mimi naitwa Mahsan Awadhi, jina la ushereheshaji naitwa MC Dr. Chen. Kwa kuelekea kwenye mambo ya utalii, ma MC tuna nafasi kubwa kwa sababu ndo nafasi zenyewe za kuwaongoza, kwa sababu sisi ma MC tuko kwa ajili ya kuwaongoza watu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukapata nafasi nzuri ya kujua, kwa sababu kikubwa tunachopewa ni ratiba nzima. Bwana, wageni wetu watakuwa hapa, watakufika saa 6, saa 7 watakula, time fulani watafanya hivi. Kwa hiyo ile maelezo yatatusaidia kuwapelekea wale wahusika wetu ambao tunawatarajia kuwapokea kama watalii wanatoka nje au watalii wa nyumbani, lakini ratiba itasomwa na sisi ambao tuna professional zetu tayari. Kwa ushereheshaji wetu ambao tulikuwa tunauendesha tusingefikia hiyo kiwango cha kimataifa, lakini kwa sababu chuo kimekuja sasa rasmi kutupa darasa, kwa hiyo mimi nafikiri hiyo hayo yatafikia yale ile target ambayo tulikuwa tunaitarajia, au yale maswali yalikuwa yanaulizwa, je, tutafika kiwango cha kimataifa? Kwa kupitia chuo sasa tunakwenda kufikia.
Ambazo zimetangazwa.
Ya, rai yangu kwa vijana ni kwamba vijana wengi wanafanya kazi bila kuwa na shule. Sisi vijana wengi yani tukipata nafasi tunaitumia tu, lakini kuna mwenzangu mmoja aliyepita pakasema kabisa, ulivyoingia hapa, namna ambavyo unapokelewa, namna ambavyo unakaribishwa, yani unaona kabisa mtu hakunji sura, anakupokea vizuri. Sasa kama hujasomewa na hujafundishwa hivyo vitu, ndivyo pale unakujikuta kwamba unaajiriwa hapo, unakaa miezi miwili unafukuzwa, unaajiriwa pale unakaa miezi mitatu unafukuzwa, lakini ukivisomea. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu katika professional yake ambayo anayo, ameibuni, amejifundisha tu mtaani, basi akipata chuo kama hivi aje ajifundishie, apate darasa rasmi.